Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nadhani changamoto ya Azam FC iko wapi? Azam wanafanya usajili mkubwa, pengine wanachukua labda wachezaji wazuri, wanaongeza kila msimu. Unaona sasa hivi wameongeza na goalkeeper, lakini dirisha kubwa walichukua goalkeeper ambaye nafikiri walimchukua kwa gharama kubwa sana, sababu amecheza ligi kubwa. Unadhani changamoto yao iko wapi hasa kwenye swala zima la matokeo au kwenye kushindania ubingwa wa ligi kuu au pengine kombe lolote lile ambalo Azam FC wanashiriki?
Mimi bwana Azam mimi nilikuwa natamani waende kwenye njia yao ambao walianzaga nao kipindi kile. Lakini shida kubwa ya Azam sasa hivi ninavyoiona wameingia sana kwenye siasa za Simba na Yanga. Hapo tu ndo wanapovuruga. Yaani Azam angepita kwenye njia yao kweli wanataka kuwa magiant kwenye ligi ya Tanzania wangeweza. Hela wanayo, kile kitu wanacho. Lakini shida kubwa tu ni kuingia kwenye siasa za Simba na Yanga, tuwakomeshe Simba na Yanga. Yaani hicho kitu ndio ni kibaya. Kwa sababu leo hii ushabiki mkubwa ni kwamba nani ana mchezaji mwenye profile kubwa ndani ya Simba na Yanga kumzidi Azam, wakamleta yule goalkeeper. Yule goalkeeper sio amesajiliwa kwa sababu ya uwezo anaoonyesha kwenye current sasa hivi alivyo. Current form yake haimruhusu kabisa kucheza ligi kuu ya Tanzania yule kipa. Haimruhusu. Ana makosa mengi sana makubwa. Lakini huko nyuma sawa. Ndio hicho kitu. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Bigirimana. Kacheza Newcastle, kaja Yanga. Siasa tu zile. Kwamba tumesajili mchezaji mwenye profile kubwa, ni siasa tu, lakini sio kiuhalisia. Azam wataumizwa sana hivyo, wamemchukua hata Kola hivyo hivyo. Kuna mchezaji mwingine anaitwa nani yule pia nimemsahau, yupo pale Azam pia. Hivyo hivyo kwa sababu ya sijui Tape Dinho. Umeona? Ni wale wachezaji ambao ukiwatizama kwenye mifumo ya ligi yetu ya Tanzania huwezi kufanikiwa kwa wachezaji kama wale. Umeona? Kwa hiyo Azam mimi nawashauri wanatakiwa waingie vizuri, wasajili wachezaji ambao ni wazuri. Bahati nzuri wana hela, wanaweza kupata maskauti wengi tu wazuri wakaenda kutafuta wachezaji. Ligi ya Zambia kuna wachezaji wazuri tu. Ligi ya DR Congo, Zimbabwe, kwani Dube amempata vipi? Watafuta wachezaji wengine kwenye kila sehemu wapate quality kama za Dube, si wana fedha. Kama unasikia mchezaji alipo milioni 53, kwa nini usimlete, usimrudishe Luis Miquissone Bongo? Si alipo milioni 50 tu. Hata Luis Miquissone akufungie magoli hapa, Luis Miquissone hapa, hapa na Prince Dube pembeni Sopo. Umekaa amna, umepata kiungo mzuri kama pale Akamiko wakina Kipra kwa nini, kwa nini usichukue ligi kuu ya Tanzania bara ubingwa? Kwa nini usichukue ubingwa? Kwa hiyo lazima Azam wabadilike, wasiingie kwenye siasa kuangalia Simba Yanga wanafanya nini. Sisi tukachukua mchezaji mwenye profile, sisi tuna hela, profile ya kumlingishia mtu afu faulo kama zile za ovyo, mtu anapangua, mtu anafunga. Kwa sababu mwisho wa siku mijadala tu sasa hivi mchezaji ameudundisha, hakuna cha kudundisha. Kwa nini usidake wewe si bora? Pangua basi uende mbali, lakini ukitizama vitu ambavyo vipo ni siasa tu zile ambazo zinafanya Azam inashindwa kuwa bora kwa sasa hivi. Lakini ukweli ni kwamba Azam watakuwa wafuate njia yao wao wenyewe kwenye kufanikiwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wakina Aishi Manula, wakina Shomari Kapombe, wao si ndio walikuwa wachezaji wao? Kwani si wamesajiliwa kutoka kwao? Kwa nini wasichukue wachezaji wengine bora kama wale wakawaleta wao wakawa bora, wakawazifunga Simba na Yanga wakawa bingwa hapo, wakaenda kuhakikisha timu kimataifa wakafanya vizuri. Lakini hizi siasa za kutaka kushindana na Simba na Yanga mtaani, kuongea kila siku, kubishana kwenye page za Instagram ndio zinawafanya Azam wanakuwa sio bora.
Kwa performance ya Mwalimu Kali tangia amechukua timu, unadhani kuna haja ya Azam FC kuongeza kocha mwingine, kusajili kocha mwingine labda pengine wa kigeni?
Kali kaibadilisha Azam kusema kweli. Mimi uamuzi wa Kali kurudi Azam mimi niliufurahia. Kali amebadilisha Azam. Kuna vitu vinavyoendelea ni vile vile tu vya mara ya kwanza, lakini afadhali ya Kali kuliko yule kocha ambaye yule Msomali ambaye alikuwepo. Kuna makocha wazuri sana kwenye kuchambua mpira na kuusoma, lakini asiwe mzuri kwenye kuelekeza timu ikafanya vizuri. Wapo hata Ulaya, kocha msaidizi wa Liverpool Pep Lijnders, master class zake zote ukizisikiliza zina viewers wengi, watu wanampenda sana jinsi anavyosimulia mpira akiuelezea, lakini sio kufundisha. Oscar Mirambo, mmoja kati ya makocha wakubwa sana. Yaani unapozungumzia makocha wakubwa hapa Tanzania wakina Mzee Sande Kayuni, Oscar Mirambo. Oscar Mirambo anafundisha makocha wengine. Yaani Oscar Mirambo anafundisha makocha wengine. Ana profile kubwa kumzidi hata Nabi kwenye swala la leseni zile za ukocha. Yeye ni anafundisha makocha wenzake. Ni lecturer mkubwa ambaye anaweza kufundisha makocha hapa Afrika. Anawakusanya sehemu, anawafundisha makocha wenye leseni kubwa. Lakini yeye ukimtizama kwenye kufundisha, ukampa kabisa ile kufundisha timu, hawezi kukupa kitu kizuri, lakini mzuri kwenye kuwafundisha wenzake. Umeona? Kwa hiyo ndo kama ambavyo imekuwa kwa yule kocha ambaye alipita Msomalia wa Azam. Kwa hiyo kwa alivyokuja, ukimtizama alivyokuja kocha Kali Ongala, kuna kitu kimebadilika. Azam imefanya vizuri mpaka ikashika nafasi ya pili. Kuna kipindi unaona kabisa anavyocheza na wazawa, jinsi anavyokula nao sahani moja, kwa sababu anawafahamu. Unajua kuna muda kwenye benchi lako lazima una yule kocha ambaye anafahamu utamaduni wa timu. Kali amecheza ligi kuu ya Tanzania bara, alikuwa mfungaji mzuri tu. Na mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, alikuwa mshambuliaji mzuri kabisa kwa maji maji sijui wapi. Kwa hiyo anafahamu utamaduni wa soka la Tanzania. Kama anamleta kocha mwingine basi washirikiane vizuri.
Kwa ajili ya kuifanya Azam iwe nzuri kuliko kuwa na wageni pekee. Ulimwona kocha yule wa Simba yule aliondoka yule Zoran Maki, yule alifeli kwa sababu kwanza wachezaji wenyewe hawafahamu. Kwa hiyo akawa anajaribu jaribu tu kwenye Simba na Yanga, wanacheza Simba na Yanga, mara sio mtoa Chama, mara sio mtoa nani, timu ikavurugika. Ngoma ile Ngao ya Jamii Yanga wanashinda kiwe best tu pale yani. Kiwe pesi comeback la maana. Mara ingia Okra, mara ingia Okwa, mara sasa ingia nani. Yanga akasema tu nyinyi kumbe mtujui nyinyi. Wakamfunga kiwepesi tu. Kwa hiyo mimi naamini makocha wazao wanahitajika kwenye hizi timu, lakini kingine viongozi waache watu wafanye kazi nzuri, sio kuwapangia vikosi, sio vitisho, si vya nini, hapana. Hayo mambo ya kizamani sana kwenye mpira. Waache wafanye kazi vizuri, wawasajilie. Lakini kingine ambacho kipo kwa sasa hivi ambacho kinatakiwa kifanyike, watu wafuate sheria, siasa za mpira, Usimba na Uyanga uweze kumalizika, mambo yatafanikiwa. Kwa sababu sasa hivi vitu vinaamuliwa kimiemko, kwamba mimi Simba Yanga, si tukomoe, si tufanye nini, hapana. Mpira wetu hauwezi kukua. Juzi nimemsikia hapa wakala wa Kennedy Musonda anazungumzia kuhusiana na mchezaji Kennedy Musonda kuhusishwa kwenda kujiunga na TP Mazembe. Yule jamaa anasema kabisa, mimi siwezi kumtoa mchezaji wangu kumpeleka ligi ya DR Congo kwa kuwa wachezaji wakubwa wa DR Congo watakuja kucheza ligi ya Tanzania. Kwa maana kwa huo msemo tu wa wakala mkubwa kama yule anamiliki wachezaji wakubwa kama wale, wachezaji wakubwa wazuri wakina Patson Daka wamepitia mikononi mwake. Basi unaamini kabisa ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi ambayo inaangaliwa na wachezaji wengi wanatamani kucheza ligi ya Tanzania kwa sababu kuna fedha sasa hivi, uwekezaji mkubwa, ni ligi ambayo inazungumzika, watu wanapenda kuifuatilia kwa sababu ina mambo mengi nje ya uwanja ya kimpira, lakini ambayo inatakiwa upo kwenye ligi ambazo ligi nyingine hamna, huwezi kuyakuta. Leo hii ukiangalia wachezaji wanaocheza ligi kuu ya Tanzania ni mastaa wakubwa kuliko wachezaji wanaocheza ligi ya Misri, Algeria, sijui Morocco. Ukiingia kwenye peji zao za Instagram followers milioni 1, 800,000, 900,000, 700,000, 500,000, ambazo mchezaji wa DR Congo kumkuta Makusu Munde star mkubwa kama hana hizo followers. Jeremy Mumbele star mkubwa kama hana hizo followers. Wakina Mbokani wanacheza Ulaya hana followers mkubwa kumzidi Faisal Salum. Wachezaji wakubwa wengi wakina Kazadi Kasengu ukiangalia akaunti zao unakuta bado ni ndogo. Lakini kwenye ligi kuu ya Tanzania Mohamed Zimbo Shabalala na followers zaidi ya milioni 1 na kitu huko. Kwa hiyo unaona kabisa nje ya uwanja wachezaji wanapata endorsement, wanapata nini? Ni vitu ambavyo kuvikuta kwenye ligi kuu nyingine ni ngumu sana. Ligi ya Ghana tu kwa uwezo ukakuta star na followers milioni 900. Huwezi kumkuta, lakini kwa Tanzania unawapata kwa sababu kuna vitu vingi sana nje. Wachezaji wakija hapa Tanzania wakifanya vizuri, wakina Victoria na Adebayo analipwa zaidi ya milioni 40 kule RS Berkane, lakini leo hii anaikumbuka ligi kuu ya Tanzania, anatamani angefanya uamuzi wa kuja. Anazungumza, anasema sasa hivi, lakini kwa sababu aliona wale mapokezi, mashabiki wanavyopenda mpira, wanamuimba jina lake kule, ukutani navyo Morocco, Chama sikaenda karudi, wakina Tuisila Somedo amerudi, hakuna ufalme kule, hamna kupigwa makofi kule. Ukifanya vibaya kule watu hawana habari na wewe. Ukipita mtaani watu hawana habari na wewe. Lakini leo hii Chama akipita Kariakoo pale, mara kaongwa TV, mara si kapewa nini, mara mwingine si gunia la mchele kapewa, mara 10,000, mara sijui nitakupeleka bure kunywa si soda. Kuna vitu vingi sana Bongo.
Bana, shukrani sana.
Bwana, pamoja.